Sana. Ikiwa tutaruhusu kila kitabu kisomwe, sio dini tena, utakuwa mchezo wa kuigiza huo. Maana kwa tunasema kila kitabu kiletwe kisome, mimi nitatengeneza kitabu, atatengeneza kitabu, sio dini. Na Mungu mwenyewe anataka wanadamu waongozwe na vitabu ambavyo anatakiwa waongoze, si kwa mujibu mwenyewe anavyoviteremsha. Haruhusu mwanadamu alete kitabu chake kiwe muongozo. Kwa hiyo Mungu anapoleta wanadamu katika dunia akawaletea mitume, unadhani atawaletea bila muongozo? Lazima kuna muongozo, atawaambia fateni hiki, fateni hiki, fateni hiki, ili mradi tusifuate vitu vingine. Kwa hiyo sisi kwetu sisi Waislamu Mungu katuzungumzia vitu viwili, Qur'ani na hadithi. 42:10 Qur'an, fa intanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli. Waislamu muongozo wenu ni Qur'ani na hadithi, sio kitabu changu ninachotunga mimi. Hata wewe ukitunga kitabu lazima kiambatane na Qur'ani au kiambatane na hadithi, sio kitabu kia kila mtu tuokote tufanye mjadala. Ndio maana hiyo sio mijadala ya kisomi, wenye akili wanatucheka. Yaani kule mtu katoka huko kashiba dengu kwa mkewe katunga kitabu chake, Muhammad kafanya hivi, tukiletea hoja kwamba hiki ni hoja. Hiyo sio dini hiyo, na wewe utakuwa umeshindwa mjadala. Mjadala lazima tukubaliane kwamba tunasoma vitabu ambavyo Muislamu atakubali na Mkristo atakubali. Sisi zaidi ya Biblia tumesoma kitabu gani? Wewe ulikuwepo kwenye mjadala, zaidi ya Biblia tumesoma kitabu gani? Hakuna kitabu. Unajua Wakristo wanaongozwa na nini? Na Biblia. Ndio maana sisi tunasoma Biblia. Sasa wewe kama utakuwa unasema kwamba mimi nahitaji tulete vitabu, basi wewe huwezi mjadala, kwa sababu tufanye mjadala kwa vitabu ambavyo Mungu anavitaka ndio tuvifanyie mjadala. Sio kila kitabu cha kuokota tufanyie mjadala, hakuna iko kitu. Na ndio maana mimi katika masharti yangu, kwa sababu Uislamu unaongozwa na vitabu, tulete vitabu ambavyo Mungu anavikubali hivi tufanyie mjadala hivyo vitabu. Sio kitabu katunga mtu tufanyie mjadala. Mimi sina habari hiyo kwangu.
Ndio, lakini kuna muda ulionekana kukwazika pale Ustaz Shafii, kukwazika na kwenda kuzungumza kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa kwa upande wako, na ndio maana ulikuwa ulivyoambiwa kwamba kuna mdahalo, kuna mnakasha kama huu, ulionekana kusita sita. Ulisema kabisa mimi ndio maana nilikuwa na sita kuja katika mdahalo kama huu kutokana na mambo kama haya. Kipi labda zaidi labda kwa kushare na watazamaji wetu?
Yaani kikubwa Bwana Ndacha alisoma katika Qur'ani, lakini alisoma 10:102 Qur'ani ndio aliyoisoma. Lakini katika usomaji wao wanavyosoma wanatoa baadhi ya maneno ambayo wanaona kwao hayana hoja. Yaani akishaona jambo ambalo hili kwangu litakuwa limenibana, yule msomaji wake anatoa kile kipande cha aya, anasoma aya anavyoitaka kwa makusudio mengine. Ndio maana mimi nikawaambia mwenyekiti, hapana, waambie wasome kama Qur'ani inavyosema. Nikupe mfano 10:102 iliyosoma, hakuna wanachongojea isipokuwa kuwajia mfano wa siku ya adhabu. Lile neno mfano lile Ndacha yeye analitoa lile katika Qur'ani, hataki. Anasema Muhammad anasubiri nini? Adhabu, kwa sababu aya inasema sema na mimi ni mwenye kungojea. Lile neno kungojea yeye analiongeza neno mbele kwamba anangojea nini? Anangojea adhabu, wakati Qur'ani haipo hivyo. Qur'ani inasema hakuna anachosubiria isipokuwa mfano wa siku ya adhabu. Kuna neno mfano na kuna neno siku. Na mimi Muhammad ni mwenye kungojea. Muhammad hangojei adhabu kwa mujibu wa Kiswahili, anangojea siku ya nini? Siku ya nini? Ya adhabu. Sio anangojea adhabu, anangojea ile siku ya adhabu. Aya ya chini Mungu anasema kisha tunawaokoa mitume wetu, tunawacha madhalimu wanateketea. Kwa hiyo kule chini afike. Mimi ni uosi upende kufanya mijadala. Yaani nataka tukisoma haya tusome haya tumalize. Lakini mfano wa kuchomeka aya yako unayoitaka mimi sikubaliani nayo. Kwa hiyo Ndacha anachomeka aya, na ndio maana ukimwambia tusimame tena, mimi natamani siku kwamba soma aya, ukishaisoma aya nirushiwe mimi hiyo aya. Hiyo bwana inasema 1 2 3 4. Kwa sababu gani? Wana mtindo wa kukata zile aya. Kwa mfano 46:9 Qur'ani iliyosomwa. Sema mimi sio kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakafanya mimi wala mtokofanywa nyinyi. Akaishi hapa. Unaona Muhammadi hajui atachokufanywa wala nyinyi. Maliza chini sasa, isipokuwa nafuata yale ambayo Mungu kaniambia. Umeona haya chini? Ndio. Unaona mstari wa chini? Isipokuwa nafuata yale Mungu kafanyaje? Kaniambia. Kaambiwaje sasa? Ndio 40 40 Qur'ani, Mungu anaambia Muhammad wewe na Waislamu peponi. Sasa hiyo makusudio haya ndio hiyo. Makusudio haya ndio hiyo.
Lakini Ustaz Shafii Ndacha hapa muda ambao tulikuwa tunazungumza naye alikuwa anasema kwamba anakuhitaji muda wote, kwa sababu moja ya wahadhiri ambao ameona weupe kabisa ni wewe. Uko kote duniani kote unasifika kwamba ni mhadhiri mkubwa, lakini amekuja hapa ameshare na wewe mdahalo kama huu, ameona wewe ni mweupe kabisa na anakuhitaji muda wote. Wewe unamzungumziaje?
Yaani kwa hoja ngoja, kwa hoja gani katoa mimi mweupe? Unayo hoja yake moja?
Amezungumza hapa, amesema kuwa Ustaz Shafii hata mnipangie mdahalo hata sasa hivi, hata iwe mchana, asubuhi, Ni mweupe kabisa.
Kwa mfano Yaani ili ujue mimi mweupe, ili ujue mimi niwe mweupe, weka kupa hoja milioni shinda.
Wewe unamzungumziaje yeye? Ndio.
Mwambie alete hoja ili onekana mimi mweupe.
Hapana, hapana.
Mimi nachangua hizo zote alizosema na pasua zote kwamba hakuna hata moja aliyosema sana, lakini nataka taratibu tufuate, sitaki mdahalo wa kitoto wa kihuni.
Na uko tayari kwa mdahalo wa watu wawili, wewe na yeye?
Nataka taratibu zifuate, na wakati wa kusoma vitabu tukubaliane vitabu na tusome kile kilichoandikwa, tusiongeze maneno. Hapo mimi niko tayari hata kesho akiniambia, lakini kile kinachosomwa kisomwe, kinachoandikwa kisiongezwe maneno. Ana mtindo wa kuongeza maneno kwa kile kinachosomwa. Anangojea nini? Msomaji anasema anangojea adhabu, anangojea japo lile neno adhabu pale alifanyaje? Halijaandikwa hilo, mimi kwangu hakuna. Lakini akihitaji mjadala misa yoyote nipo, lakini maneno kuongeza mimi sitaki kuongeza maneno.
Sawa. Sawa, Ustaz Shafii umezungumza kuongeza maneno, kwani kuna upendeleo kwa maana ya labda wakiwa waandaaji watu fulani, kwa sababu hapa ni wenyeji ni Wakristo, nyinyi mmekuwa ni wageni waalikwa, kwani kuna upendeleo fulani kwa waandaaji walioandaa, bi maana ya labda mkiandaa nyinyi sasa na nyinyi mnakuwa na upendeleo fulani kwa upande wenu?
Hapana, upendeleo unakuwa hivi, wenyekiti hawakuwa makini. Yaani wenyekiti umakini wa mwenyekiti. Na ndio maana ulikuta anainuka anaenda kwa wenyekiti. Mmeiona hii aya, nenda na msaafu. Mmeiona hii aya ilivyosomwa, kuna kitu hapa kinaondolewa. Sasa mwenyekiti alitakiwa asimame amwambie, bwana ndugu yangu simamisha mkutano kwanza. Soma hiyo aya usiondoe chochote katika aya. Lakini anaondoa kwa sababu umepewa dakika zako, unaenda unapwaga unapwaga mpaka unamaliza. Hiko ndo kitu kibaya sana.
Ndio, lakini leo hii tuondoke na neno mwenyekiti au wenye viti hawakuwa makini.
Yaani wenyekiti yani hawakuwa katika utaratibu mzuri wa kuzuia mtu asiongeze maneno katika aya au asiongeze maneno kwenye Biblia. Sijui unanielewa? Ndio iko tu yani wenyekiti akiwa vizuri amwambie bwana wewe ndacha ulichosoma malizia. Mfano 10:102 hakuna wanachongojea ila mfano wa siku ya adhabu. Neno mfano analitoa, siku analitoa, Muhammad anasubiria adhabu. Huo uhuni kaka, mimi sifanyi uhuni kama huo. Na ndio maana toka mwanzo nilipokuwa naangalia mijadala yake nilikataa kufanya mjadala, nikamwambia tu siwezi kufanya naye mjadala kwa sababu ni mtu ambaye unajua afadhali hata yule Chikawe aliyepanda yule mwisho yule mzee anajua kushinda Ndacha, wallahi wa billahi nakwambia kabisa, nakwambia Chikawe kuliko Ndacha.
Kabisa. Afadhali Chikawe.
Hiyo nasema hadharani kwamba ni mtu ambaye ukikaa unamsikiliza huyu mwanamume anasema nini, yaani unaona kabisa huyu mimi ananiumiza kwamba naenda kujibu nini, lakini sio Ndacha. Ndacha analopoka.